Professional.
Niko hapa professional.
Watu wasioelewa.
Wewe tajiri wewe. Wewe vipi ndugu yangu? Wewe unamjua huyu? Huyu ni tajiri line yangu. Dalali mwanamke.
Ana baya, ana baya.
Ha, mpumbavu. Anauza hadi sehemu ya kaburi ukitaka uuzio anakuuzia huyu.
Mwijaku. Mwijaku. Mwijaku, watoto wadogo sichojua kwamba wewe ulikuwa mchezaji bwana.
Nimecheza na Godfrey Kikumbizi namba 9, mimi nimecheza mpira.
Acha uongo.
Muulize Kikumbizi, nimemweka benchi Kikumbizi. Muulize.
We. Nitamuuliza hamna.
Mimi nimecheza, unabisha nini?
Ah, mwemba cha uongo bwana.
Kuna timu moja inaitwa Moro United nimecheza. Wakati huo Moro United ipo chini ya Barabu. Nikatoka pale nikaenda kucheza reli ya Morogoro.
Hawaelewi. Ndio ile
Baada ya reli ya Morogoro ndio kata Godfrey Kikumbizi mgoti nikaingia maji. Nikaacha mpira nikaamua niende kusoma.
Mwijaku.
Mimi nilikuwa namba 9 hatari.
Mwijaku, wewe kwenye mambo ya branding ndio mwenyewe mtaalamu kabisa, specialist. Hebu tuambie Jayrutty na kitu ambacho
Jezi kaiona huyu.
Mimi
kinatarajia kwenda kuto.
Jezi kaiona huyu.
jezi nimeiona mdogo wangu. Jezi nimeiona. Unajua mimi nakwambia sijawahi kudanganya na kuheshimu.
Ndugu yangu jezi umeiona hiyo. Jezi umeiona hiyo.
Unajua unaweza ukatengeneza jezi imetengenezwa Mburahati, Kariakoo kuna viwanja. Ile jezi ya Jayrutty
Eh?
kitambaa chake kile unanunua taksido 3.
Material.
Material ya kitambaa ya jezi ile taksido 3.
Tuma hela.
Sasa ukiacha hapo angalia zile wale makampuni ambao ni masponsor.
Tuma hela kijana. Tuma hela kijana. Line acha kona kona.
Hapa unakutana na logo ya Simba.
Tuma hela.
Angalia logo ya Simba imetengenezwaje? Diadora imetengenezwaje? Alafu unakuja hapa Jayrutty imetengenezwaje? Yaani wale sponsor waliokuwa hapa wametengeneza kwa plastic ambao ukifua haibanduki, ukiikunja haibunduki. Hatujatumia uzi kama ndugu zetu wale wamejaza nyuzi hivi. Wewe ukichukua jezi ya Yanga ikifuliwa unaenda pale unatia sindano moja, ukifuma uzi mmoja chote kile kile Afrika kimebanduka.
Usajili kidogo wa Simba namna ambavyo umefanyika sasa hivi.
Watu wengi mnakuwa mnajiuliza kuhusu SHABALALA, pengo lake halijafunika. Si ndio mnavyosema?
Ndio.
Halijafunikwa mnaona, mnahisi.
Alijazibwa.
Ndio kufunikwa.
Ndio.
Kuziba sio kufunika. Mimi nikuhakikishie kuna game moja ya kirafiki imebaki. Omba Azam ionyeshe live.
Muulize swali moja. Alisema amehamia Yanga.
Nani kamianga? Mpumbavu nini? Mimi ni amianga?
Na kabisa ulisema umehamia Yanga.
Mimi kule nakwenda.
Confess.
Mimi haijawahi kutokea.
Confess.
Nitafutie clip hiyo nimesema nimehamia Yanga, nitafutie nakupa milioni 20.
Ila unawasifiaga Mwijaku.
Namsifia tajiri, mimi nimeajiriwa kule.
Ulikuwa kwa S bwana unasema
Kuna sehemu ndogo nafanya kazi ya maduka yale. Kwa hiyo huwezi kukataa.
Ni utaratibu.
Kwa unasifia kazi kwa tajiri.
Kiutaratibu wa kazi. Ah, unauliza ukiwa na Mwarabu lazima umwambie bwana unafanya vizuri lakini kumbe hana timu nzuri.
Hujawahi kuwasifia kina Pacome
Ah, Pacome mtu mchezaji unapaka bleach. Shavuka huko.
Lakini anawasumbua.
Mchezaji unapaka bleach? Yuko wapi Aziz Ki?
Anawasumbuaga.
Niliwaambia umeanza kupaka bleach utakuwa na mpira.
Bwana MZIZE amebaki MZIZE.
Amzie kabaki njaa.
Eh?
Njaa.
Imeongezeka.
Yanga walitaka hela kubwa. Ngoja nikwambie, sio wale mwekea obstacle yetu na akili. Waliweka obstacle wakaweka mahela mengi, ufikiri wamemwonea wivu mtoto wa watu, wamemharibia riziki yake. Hata ungekuwa wewe.
Lakini sasa hivi si analipwa 40 nyepesi.
Ukimtoa MZIZE, ukimtoa subutu, nani alipa Albani? Wewe unawajua wale?
Yanga
Hawezi.
Nyepesi hiyo Mwijaku.
Wamemwekea mzigo mzito Mwijaku.
Nakwambiaje, ni maneno ya mdomoni. Watu waonyeshe, waambiwa wa print bank statement tu moja walomlipa MZIZE.
ngapi kitaalamu?
Sasa si siri pesa za mchezaji na
Ndio wametengenezwa. Wewe pale kuna mtu kazi yake kaekwa na tajiri, kazi yake kupunguza matumizi ya Dar es Salaam African kutoka kwenye kampuni. Yupo ndo kazi yake hiyo.
Ambaye ni
Ah, sitaki kumtaja utakuniharibia bwana.
kwa MZIZE haijaongezeka.
Haijaongezeka ile ile. Kaambiwa tulia utapotea. Kajengewa nyumba Mburahati basi katulia. Nyumba yenyewe ni nyumba milioni. Si bora angekuja kwa ndugu yangu Simba angempa kiwanja na nyumba ya gorofa. Kajengewa nyumba Mburahati, wewe ile frame yako ya duka lako tutavunja tutanunua.
Yenye thamani ya shilingi ngapi?
Sasa nyumba milioni 100.
Mdola.
Angekuja hata kwa dalali hapa.
gorofa la bilioni 1.3.
Nukta 3. Angekuja kwa dalali angempa gorofa afu nenda. Kajengewa nyumba Mburahati MZIZE.
Do.
Mwijaku wanasema SHABALALA kule anaonekana na furaha sana.
Ana furaha SHABALALA. Juzi anapita anaonekana anamsalimia tajiri.
Huo ni uongo.
Ana wivu.
Tajiri anamkaribisha kabisa, karibu
Ah, tajiri
Ah, huo ni uongo.
uko sawa.
kainuka pale.
Furaha hiyo sijaiona.
Tajiri lakini kamuuliza uko sawa.
Swali, tajiri kainuka?
Njoo huku.
Hajainuka si heshima.
Sasa ukiona tajiri unasalimia naye hainuki, hajakukubali.
Sasa tajiri
Mimi tajiri nikimpa mkono anainuka, unajua hilo?
GSM.
Ha? Mara ngapi? Basi ufuatilie page yangu wewe.
Akufuatilii mtoto huyo.
Au nifuatilie mtoto mzuri.
Kwa SHABALALA kwamba hawajampokea vizuri.
Hana, anajuta kaingia choo cha kike.
Bana tajiri kamuuliza uko sawa, kajibu niko sawa.
We anaripoti kambini tu ratiba ugali marage.
Yote kwa yote tukio limefana limenani bwana.
Ah, tumefana.
Unatuachaje? Unatuachaje sasa?
Je, sabuni waandishi mpo ngapi?
Waandishi, unatuachaje?
Je, sabuni mpo ngapi?
Nyepesi tena toa hapo Mwijaku.
Mdogo wangu usije ukanidhalilisha. Usije ngoja dalali, usije ukanidhalilisha.
Haya.
Usije kunidhalilisha. Ah, wote ndani wa pepo 50 50. Vijana wangu.
Anaweza.
Huyu jamani, huyu ni dalali mwanamke.
Wache, wache.
Mtu wa kwanza Jayrutty alivyotangaza kuwa uzinduzi wa jezi kiingilio ni 250,000, huyu kalipa.
Bingwa kabisa.
Wewe umelipa Mwijaku 250,000?
Mimi hela nitoa wapi ndugu yangu?
Wewe tajiri.
Mimi nalipaje ndugu yangu?
Hujalipa?
Mimi ni mwekezaji wa Simba kwa maneno. Unajua thamani ya uwekezaji wangu wa maneno?
Laini.
Bilioni 22. Hebu nipe milioni 1.
Laini, usijali ndugu yangu.
Mwijaku, kuna mtu anatajwa eti kurudi
Na kuombea hela utaki.
Akaunti yako nayo.
mtandaoni kweli?
Eh?
Kuna mtu anatajwa kurudi Simba huko mtandaoni.
Wengi.
Yeah.
Kwanza ngoja nikwambie. Ngoja nikuibie siri.
Ushamjua anachokwambia.
Nishamjua. Ngoja nikupe siri kwanza, Huo ni uzushi.
Uongo.
Alafu watu watakugombanisha na tajiri. Tajiri sasa hivi hela unajua kaipoipeleka.
Ni kweli. Ni kweli.
Ndio maana alipofika kule SHABALALA cha kwanza amekutana na ugali, nyama.
Ndio. Nyama.
Wakati kwa kulaga pilau, wali.
Ni kweli.
Jioni mkate wa kumimina. Mchezaji na mkate wa kumimina wapi na wapi?
Kweli.
Sukari nyingi.
Kuna mtu anatajwa mzito.
Nani?
Alikuwaga huko akaondoka.
Alafu anarudi huku, hatumtaki.
Kama anachukua kitu.
Hatumtaki, kashapotea. Kwanza akaunti yake tumeichukua.
Yeye endelee.
Mwijaku.
Haujui.
Mwijaku.
Haujui.
Mwijaku.
Tumekula kichwa akaunti yake pap. Hatumtaki, ana nguvu sasa hivi.
Mwijaku, najua Mo Dewji ni rafiki yako, mnazungumza wiki hii, mlichozungumza kitu kikubwa kuelekea kwenye Simba Day, kitu gani ambacho mmezungumza?
Ngoja nikwambie, watu wanahisi Simba inamuogopa Yanga, lakini nikuhakikishie tunamhitaji Yanga kwa sababu kisasi ni lazima.
Ndio.
Tunamhitaji Yanga kwa gharama zozote.
Sasa ni yake.
Kwa gharama yoyote tunamtaka Yanga. Na akitufunga Yanga na tuamke na mtoto.
Eh?
Kama atatufunga mke na mtoto.
Kwenye ngao.
Sio kukimbia, tulikuwa tunawashauri.
Mechi ya ngao. Mechi ya ngao akiwafunga Mwijaku.
Tuna mechi za kimataifa. Mke na mtoto. Ngoja nimwahi tajiri.
Haya, kila la heri.
Sisi jezi yoyote ambayo itazinduliwa leo, whether ni ndio ile ama sio ile, lakini chochote kile sisi tutakipokea, tuna support.
Ndio. Bwana, mimi nataka uniambie, twende kidogo kwenye usajili, namna ambavyo klabu yako ya Simba Sports Club imefanya kwenye msimu huu. Umeona sajili zote kina Jonathan Sowah, kina Babaja, Morris Abraham na wachezaji wengine. Usajili wa msimu huu unauzungumzaje kabla ya msimu kuanza, mnaelekea kwenye Simba Day pale, unauzungumzaje usajili ambao mmefanya?
Usajili mzuri. Usajili ni mzuri, naweza kusema kwa 80% ni usajili mzuri. Kikubwa kingine hatujakiona sisi ambacho ni cha msingi sana ni kuona ile physical ni uwanjani. Anaona kocha na technical yake benchi huko alipo. Sisi kama sisi tunasubiri kwenye Simba Day ndo tuanze kuona ehe, huyu fulani amekuja, nafasi hii iliyofanywa maboresho, je, kuna dalili ya kukaa vizuri? Sasa hivi ni mapema mno in terms of performance kukujibu ni yes au no, lakini kwa usajili tu ule wa muonekano, wamesajili watu ambao ni watu wa kazi.
Kwa sasa hivi vitu ambavyo unavisubiria ni vile vya kitimu, kwa maana muunganiko, physical.
Nione pia tunaonyesha vipande vipande leo, sijui mazoezi na tumecheza kirafiki na fulani, tunaonyesha vipande vya magoli tu, umeelewa eh? Kwa wakati tuone sisi wenyewe kama mashabiki wa Simba, na hiyo tutaiona kwenye Simba Day sasa tarehe 10. Hata mashabiki wengine wote wa Simba waje waione. Hapo sasa ndo utanioji, nitakwambia ya nilichokiona leo ndani. Yes.
Ndio, japo sio mahali pake, lakini nataka nijue mmemaliza labda tofauti zenu na mwenyekiti wa klabu ya Simba, kwa sababu tunaona baada ya msimu kumalizika, wewe ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa unatoa maoni yako kuto kukubaliana labda na uongozi wake, lakini pia tunaona mshabiki mwenzako pia naye ameomba msamaha, Mo, Dr. Mo, ambaye pia mlikuwa labda tuseme mawazo yenu au mtazamo wenu unafanana.
Mimi kusema nina tofauti na mwenyekiti, hapana. Kwanza yule mimi sijawahi kukutana naye.